Unasema mume wangu mimi akishaenda mara moja harudii. Naomba nikupe task mbaya, lakini ifanye. Si ameenda harudii, mwite house girl ampe pale pale.
My God and my God.
Mwite house girl wako pale pale, wewe binti njoo mpe mume wangu. Atainuka hainuki? Kama anainuka shida yake yako wewe uliofanya siinuke. Kama ameinuka, kama ameweza kuinuka kwa mwingine, kwa nini ashindwe kuinuka kwako?
Kuinuka kwako.
Alafu mlaumu yeye?
Kweli.
Ukweli halisi, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume si kubwa kama linavyozungumzwa au kama linavyochukuliwa. Wanaume wengi wana nguvu za kiume tena za kutosha, halafu kwa uboya wao hawajui. Wanawake wengi hawana nguvu za kike, halafu hawajui. Inafika hatua sasa inakuwa mtafutano. Duration ya tendo la ndoa ni kati ya dakika 3 mpaka 7. Yaani mwanamume anayeweza kusimama akafanya tendo la ndoa kuanzia dakika 3 mpaka 7 ni mwanaume kamili tena shupavu. Bahati mbaya sana sasa, wanawake mmeshabeba kwamba mwanaume inabidi aende kwa duration ndefu mpaka wewe utosheke.
Robo saa.
Ndio hivyo.
Yaani wewe unadhani ni hivyo.
I thought so.
Lakini ukweli halisi ni kwamba kama atakwenda dakika 7, wewe ambaye ndio haujatosheka kwa hizo dakika 7, wewe ndio mwenye shida. Kama kweli anakupenda, very excited na wewe, very na muda mrefu hajafanya, inaweza isifike hata kile kiwango halisi cha dakika 3. Dakika 1 tu anaweza akamaliza. Na kwa bahati mbaya akimaliza ndani ya dakika 1 au 2, wewe unamtazama kwa jicho fulani vile kuona vile, mbona hujaendelea sasa? Mbona hauwezi sasa?
Alafu huwa tunafyonza.
Hiyo inafanya kweli ashindwe kweli kwenda. Hatimaye wanatumia vitu vya kuwatia ganzi ili asisikie raha, aweze kuenda muda mrefu. Bahati mbaya sasa anaenda muda mrefu na mwanamke bado hatosheki. Anamchosha tu mtoto wa watu. Kwa hiyo niwaambie kwamba wanawake, hii tabia yenu ya kudaidai kwamba hatuna nguvu za kiume wakati nyie ndio hamna nguvu za kike, ifike hatua sasa na nyie mjifunze.
Au mavibamia.
Anachosema dokta ni sahihi. Wanawake misuli yote ya nani ya mzuka ipo juu, kutoka juu mpaka nchi tatu, uzidi hapo. Kule unaposema nazamisha ndani, kule ni zile fujo. Labda baba akitaka kuzama mpe azame kwa uwezo wake, lakini na ndio maana mnakuta wadada wanaitwa manini, hata hawa mwanamke kwa mwanamke wanaoana, umesikia? Na maana utamu wa mwanamke uko juu juu na kuingia ndani nchi tatu. Sasa huyo mwanamke kama utamu uko juu mpaka nchi tatu, kweli kuna kimesha nchi tatu? Msiwatese wanaume jamani, hakuna mwanamume mdogo.
Doctor.